Asante Mheshimiwa Shekilindi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mkandarasi anayejenga mradi wa Kigulunde, kijiji cha Kigulunde, mradi wa umeme na kijiji cha Makanka, amechelewesha mradi ule sasa hivi zaidi ya miezi 6. Je, nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyu kuchelewesha mradi ule?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapenda kurudia kauli yake na maelekezo kwa wakandarasi kwamba wanapaswa kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kupeleka umeme kama ambavyo tumekubaliana nao kwenye mikataba, na kwamba mkandarasi yoyote ambaye atashindwa kutimiza wajibu wake aelewe kwamba amejihakikishia kwamba hatutampatia tena kazi katika nchi yetu.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa serikali iliweka mkakati wa kukarabati mitambo na njia za umeme ili kumaliza tatizo la katakata ya umeme na mgao na migao ya umeme. Je, tangu programu hiyo ilivyoanza mwaka 2022 serikali imeweza kupunguza kwa kiasi gani katakata na migao ya umeme inayoendelea wakiwemo wananchi wangu wa jimbo la Kisesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ya teknolojia huwezi kuwa na uhakika wa 100%. Mambo haya ya umeme, tatizo linaweza kutokea wakati wowote. Unaweza kufanya matengenezo leo, kesho likatokea tatizo, umeme ukakatika. Nimuombe tu aendelee kuiamini serikali kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaondokana na matatizo haya.
Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini, sauliza swali lake.